Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kwa wote waliokuwa hapa, lakini bila kuwasahau waliokuwepo majumbani. Nishukuru sana ndugu waandishi wa habari, kwa sababu pasipo ninyi ina maana taarifa hazifiki, na siku zote mmekuwa bega kwa bega na sisi tangia tunaanza maisha yetu ya kazi mpaka leo na sisi kuwa wanafamilia katika sehemu za habari. Labda kiufupi tu nitoe lengo kubwa la Wasafi TV ni kitu gani, kwa sababu mtaani kuna taswira tofauti. Mwingine anaweza kadhani kama wamekuja kwa sababu ya kutaka kudidimiza vyombo vingine, mwingine anaweza kadhani kwamba lengo kubwa la Wasafi TV limekuja kwa sababu Wasafi TV kuwa sauti ya vijana. Nafikiri sisi wageni tangia tulipoanza mwanzo, kabla hata kuwa na chombo, tulikuwa tunajitahidi kuokotana wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana unaona leo kuna mtu kama Harmonize, Rayvanny, sijui na watu tofauti tofauti. Tunaokotana ili tuweze kusaidiana, kwa sababu tunaamini sisi kwa sisi vijana hususan kutoka mtaani ndio tunaweza kusaidiana na tukakomboana sehemu fulani. Wasanii wasisite, wanakuwa na tour zao, wanakuwa wana kazi zao, video na vitu mbalimbali ambavyo sisi kama wasanii wenyewe tunajuana, kwa sababu sisi ni chombo cha wasanii. Usiogope kuleta shughuli yako, kwa sababu tutahakikisha tunaisupport inapotakikana. Lakini pia niwaambie kwamba mwaka huu tunakuwa tuna Wasafi Festival. Wasafi Festival ambao najua wengi tunasubiri kwa hamu, hususan kama mimi kwa mingi sijaenda nchini, kwa mwaka huu tunakuwa tuna Wasafi Festival. Wasafi Festival ambao sio tu itakuwa ya wasanii wa WCB, ya wasanii mbalimbali ambao nao watashiriki, sio tu kushiriki kilawama, ila watu watashiriki na kulipwa vizuri. Ili wasanii wanapotoka katika tour, basi at least warudi nyumbani kidogo mfuko umenona, wazazi na watoto na ndugu pia washerekee, wasirudi nyumbani kwa lawama. Wasafi Festival mwaka.
Mimi nachukua kijiti kwenye eneo la kusema Wasafi Festival mwaka huu, nia na dhamira yetu ni kukuza sanaa, kuweka heshima kwa wasanii wale waliokuwa wakiona kwamba hatuna nafasi. Hii ni ya kwetu sote, na sio tu nafasi, pia kuna mchele mwaka huu. Tupo kwa ajili ya kwenda kuwalilia makampuni ili waweze kulipa vizuri wasanii nao waneemeke. Tukimaliza tamasha likiisha, tuna nchi zilizoendelea, season ikiisha watu wanaenda kupumzika nje, sio? Tumepanga itakapoisha Wasafi Festival tunataka tuone wasanii wanakwenda nje ya nchi kupumzika kwa sababu mchele mwingi, au wanakuwa wameandaa budget kubwa ya kufanya project zao kubwa, kwa sababu hivi sasa biashara ya mziki imekuwa inahitaji pesa. Kwa hiyo ukimchukua msanii pia mpe pesa. Dhamira yetu ni hiyo. Tuombe Mwenyezi Mungu atusimamie na makampuni yaweze kuelewa nia na madhumuni yetu. Tuko vizuri.